Senior Dave, pole sana. Wacha nikwambie, huyu jamaa haja gani sio hiyo gari. Na yule msichana amesema Dave is acting pumbavu. Pumbavu. Unafaa utafutwe na tuende na we mahali pale choma zinachomelewa, zile waya niweke kwa moto, niweke kwa matako yako yote. Ikiwa moto tudungu kwa matako yako wewe Lea. Shanzi sana. Shanzi. Yes. Hata macho yangu imekuwa red, moja white, moja red. Unajua nilianza kukuwa na worry sasa nikasema, hey, sasa moja Fred alikuwa nyuma kabisa. Na for him to catch up with this guy imekuwa kazi ngumu sana. Fred, you have gone for training. Running, you are running. Senior Dave na Emma, my friend. Senior Dave kuna stress. Stress ya gari sikupei, usikuwe na stress ya hiyo gari. Gari utapata. Tracker si iko. Number plate si umejua. Swali sina ni nini? Those people are their brothers. Yaani mama mmoja na baba mmoja amezaa wagaidi. Eh? Mimi narudia tena hapa. Kama mnaenda mission, soma mtu uone ako yeye ni mgaidi, ni gaidi kiasi gani. Kuna wale washamba washamba na kuna wale they are very very clever. First, number one thing, ukipata gaidi, weka pingo. That's number one point. Hii mambo ya kuacha tu watu kwa sababu kuna bunduki, hii haitasaidia. Hii itakuwa kazi ngumu kwenu. Fanya vile Tom alikuwa anafanya wakati alikuwa anatafuta nani? Mtoto wa nani huyu? Joina. Si mtoto wa Joina, I don't know. Joina alikuwa anatafuta nani? Champe. Wakati anakuwa anatafuta Champe. Tom akipata anaweka kamba. Mnatembea kama ng'ombe. You need to do the same same thing. Kamba ni 30 bob tu. Funga mtu nyuma hivi. Mpeleke ndani. Lakini ukiwacha mtu anatembea, umemwacha hadi kwa gari anasoma rada. Hey. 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 Huyu jamaa hajaenda kwa sababu anataka kuenda na hiyo gari. Huyu jamaa ameenda kwa sababu alikuwa anataka asave maisha yake. Alikuwa ana save maisha yake. Ndio maana aenda na hiyo gari. Hiyo gari utapata hata ameacha mahali. Ameacha tu location nyingine hapo mahali yeye ametoka, amevunja, akatoroka akaenda zake. Hiyo ndio kitu anaenda kufanya. Gari unaenda kupata. Usikuwe na wasiwasi. Mimi niko na wasiwasi na yule msichana. Manake hata venye mumeachana na yule msichana sijui. Juu hiyo gari kupotea imekera Senior Dave, eh? Senior Dave ame panic sana hadi akahema na muda na venye amenona. Amehema. Hata sijui yule msichana mumemaliza naye aje. Sijamuona. I don't know where is she. Alafu I don't know where she is. I don't know. Kisungu sio mdomo yetu. Then Fred, sijui mimi mmefanya vile, sijui shetani gani iko imeingia katikati yenu, I don't know. Fred anaongea na simu kule, ameacha huyu gaidi na Senior Dave. I'm telling you, Senior Dave angekuwa peke yake, huyu jamaa angemuacha. Na Fred, huyu jamaa ungepiga risasi mguu ama risasi ya masikio moja. Sasa nikimalizia, kwanza Senior Dave pole sana, lakini gari utapata. Gari, you are going to get your car as soon as possible. Hata tomorrow utakuwa umepata gari yako. Utakuwa umepata gari yako, usikuwe na wasiwasi na hiyo. Fred, huyo jamaa make sure mahali popote mnatembea na yeye, mweke kamba mapingo. That's the only thing I can tell you. Senior Dave, mahali popote huko, you need to be very, very, very much careful because that guy will come for you. And don't dare taking that guy to your studio. It's going to be very risky for you. Don't dare taking him there. Nikimalizia, subscribe, like, na niko meusi ya jamaa. Kwani Wajaluo ni kunakuwa mausi hivi?